Tuko na bibi harusi wetu tena leo. Bibi harusi, umependeza,
Mhm.
Asante sana mtangazaji.
umependeza mno.
Napendeza kama ninyi mnavyopendeza.
Bwana asifiwe.
Na kwa sababu sisi ni mabibi harusi wa Mwanakondoo, kila siku
Amen, amen, amen.
Mhm.
tunakuwa wapya, tunakuwa
Mhm.
Kabisa.
na neema nyingine, tunakuwa na upako mwingine.
Mhm.
Hivyo ndivyo maisha yetu ambavyo Kristo anataka kuyatengeneza kila siku.
Mhm.
Amina, amina.
Amen. Nini leo umetuletea bibi
Karibu sana.
Leo hii nimekuja na ujumbe tu mdogo, lakini ni mwema sana kwa sababu katika wito ambao Kristo Yesu alitupatia hapa duniani ni pamoja na kuwafikia watu wengi ambao wana shida, wana mateso, wana manunguniko, wana huzuni katika maisha yao.
harusi? Mhm.
Na leo hii nina andiko moja katika sura ya 5 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nitasoma pale ili muweze kuelewa ujumbe gani ule ambao Roho anasema na watu ambao wananitazama asubuhi ya leo.
Mhm.
Biblia inasema kwamba kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahiliye kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kile kitabu na kukitazama. Mstari wa 4, nami nikalia kwa sauti kuu, hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wale wazee akaniambia, usilie. Tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba. Asubuhi ya leo kwa bibi harusi ambaye ananitazama, inawezekana mtu huyu umeokoka, inawezekana mtu huyu umemwamini Yesu miaka mingi, inawezekana unaishi maisha ambayo ni mazuri kabisa, lakini kuna jambo katika maisha yako ambayo linakuliza, linakuletea huzuni, linakusononesha pamoja na safari yako ya wokovu, lakini bado kuna elements fulani hazijakaa sawa sawa.
Mhm.
Biblia inasema kwamba huyu malaika alikuwa ni malaika mwenye nguvu, lakini hakuweza kufungua kile kitabu wala kuzivunja mihuri zake. Maana yake ni kwamba inawezekana ukawa na nguvu ya pesa, lakini huwezi kuiondoa huzuni yako. Una nguvu ya elimu, lakini huwezi kuiondoa hiyo huzuni ambayo inakutesa katika maisha yako. Ndio malaika huyu akalia akasema, nalia kwa sababu gani? Sioni mtu anayeweza kukifungua kitabu wala kuzivunja mihuri zake.
Mhm.
Kitabu ni nini katika maisha yetu?
Mhm.
Kitabu ni yale maisha ambayo Yesu ametupatia tuishi hapa duniani. Ni yale maisha ambayo tutaishi kuanzia siku tulipozaliwa mpaka siku tunakufa. Ni siri kubwa, ni kitabu. Kila mmoja anatembea na kitabu chake. Ili kukifungua hicho kitabu, Biblia inasema hakuonekana mtu mwingine isipokuwa mtu mmoja, mwana kondoo aliyechinjwa, apate kukifungua kile kitabu na kuzivunja mihuri ambazo zilitesa maisha ya watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asubuhi ya leo nasema na mtu mmoja asilie, na tunakuwa na baadaye tutakuongelea habari ya tukio linalokuja hivi karibuni linahusisha wanawake wasilie tena, wanaume mabibi harusi wa Bwana wasilie tena. Kwa nini wasilie? Kwa sababu yuko mmoja aliyeshinda apate kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri ambazo shetani amegonga katika maisha yao.
Mhm. Ndio, ndio.
Umezungumza kitu kimoja hapo kidogo. Kuna mtu mmoja anatamani kujua kabisa kiundani ni kitu gani haswa ambacho umekizungumzia kwamba mwanamke usilie tena, mwanaume usilie.
Mhm.
Ni kitu gani ambacho kinakuja mbele yetu?
Mhm. Mhm.
Kitu kinachokuja mbele yetu, kwa sababu sisi kama huduma tunaguswa kuwasaidia watu kiroho na mambo mengine ya kijamii ambayo tunakuwa nayo. Lakini katika swala moja la kiroho, Mungu alitupatia neema hii ya kuwasaidia watu. Kwa tumeandaa tukio, lakini tukio hili linahusisha na filamu ambayo huduma imecheza ama huduma imesimamia filamu hiyo kucheza. Inaitwa Mwanamke Usilie Tena.
Mhm.
Itakuwa inafanyika uzinduzi wake hivi karibuni tarehe 27 mwezi wa 10 katika ukumbi wa JB Belmonte.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tutakuwa pale jioni 27 mwezi wa 10, ni hivi karibuni tu.
Tarehe ngapi?
Mhm.
Kwa tutakuwa tunazindua filamu hiyo.
Uelekeze watu JB iko wapi? Mhm.
JB Belmonte iko pale mjini.
Mhm.
Kila mmoja anaweza akajipatia tiketi yake mapema, shilingi 10,000 kwa tiketi ya kawaida na shilingi 20,000 kwa viti maalum, pamoja na vinywaji na bites zitakazokuwepo pale kwa wale watu ambao watakuwa wamelipa kiwango kidogo cha juu.
Mhm. Kwa shilingi ngapi? Ama bure? Mhm. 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 Mhm.
Lakini kwa nini tunafanya tukio hilo?
Mhm.
Hatupendi, tunasikitika watu wanavolia katika maisha yao,
Mhm. Mhm.
Kwa nini mwanamke usilie tena?
Mhm.
kwa sababu mwanamke ndio kifaa ambacho Mungu alikitumia Kuleta ufalme wake hapa duniani.
Mhm.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo, shetani ama nyoka alipoona huyu mwanamke anasaidia utimilifu wa agizo ambalo Adamu alipewa, alikuja kumdanganya huyo.
Mm.
Mhm.
Na Biblia inasema kwamba baada ya ile laana kupita, sauti ya Mungu ikasema, uzao mwanamke
Mm.
Mhm.
utakuponda kisigino.
Mm.
Mhm.
Utapondwa kisigino na shetani, lakini uzao wake utamponda kichwa.
Mhm. Mhm.
Akaongea vitu vizito in context kwamba ni vitu vizito kwa mwanamke
Mm. Mhm.
Mm.
aliyekuwepo kipindi kile ambaye alikuwa ni Eva. Na sisi tunajua kwamba sisi sote ni wanawake katika Kristo Yesu.
Mm. Mm.
Ndio, ndio.
Mm.
Kila mtu aliyeokoka anafanyika kwa bibi harusi wa Bwana, anafanyika kwa mwanamke siku ile atakwenda kwenye harusi ya mwana-kondoo kama bibi harusi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo inapotokea unaokoka, unakuwa ni target ya shetani.
Mhm. Mhm.
Na mwanamke naye ni target ya shetani ya kwanza.
Mhm.
Anapoyumba mwanamke, familia zinayumba.
Ndio, ndio. Kwa unawaambiaje labda ili wahamasike, labda nikienda pale unavyosema mwanamke usilie, kuna nini ambacho mtafundisha labda?
Mm. Mm. Yaani sijaelewa kwamba ni issue ambayo inawahusisha wanawake tu ama na
Mm.
Itahusisha, asante, itahusisha watu wote.
wanaume.
Mm.
Watu wote, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto.
Mhm.
Mm.
Lakini tukifika pale tunafanya nini? Tutakuwa tuna maombi, tuna maombezi, lakini
Mm.
Mm.
pia tuna uzinduzi wa hii filamu
Mm.
Mhm.
ambayo imechezwa kwa mantiki ya neno la Bwana ili iweze kuwafikia watu wote sasa
Mhm.
Mm.
Mhm.
ambao watapenda kuendelea nazo nyumbani kwao na kuwaelimisha watu wengine.
Usiniambie bi harusi umo huko.
Mhm. Uko kwenye hiyo movie?
Niko naimba pale, naimba nasema mwanamke usilie tena.
Ah. Amina.
Kwa utakuwa unasikia hiyo sauti, ujue ni sauti ya bibi harusi.
Aha.
Okay.
Tunashukuru sana. Na kwa hiyo hao watu ndio umeshawakaribisha, tiketi wachukue mapema kwa wachukulie wapi?
Ah, wanachukulia wapi tiketi labda pengine?
Mm.
Kwanza kabla ya kusikia tiketi,
Mm.
Mm.
bado tunapenda tuendelee kufikia kila siku.
Mhm.
Mhm.
Wengine wakaniambia tunasikia unavyotuhamasisha katika neno la Bwana, lakini hatujui mahali pa kukupata.
Mm. Mhm.
Mhm.
Namba za simu tunazo, lakini tutapata wapi mafunuo haya na msaada huu?
Mm.
Mm.
Basi leo nichukue nafasi hii kuwaelekeza mahali ambako mimi mwenyewe nahudumia watu wa Bwana kama
Mhm.
Mm. Mm.
assistant pastor.
Mm.
Kanisa letu linapatikana pale Nyasaka, Dampo, karibu na shule ya Blessing.
Mm.
Pale ndipo ambapo tunaabudu pale, na mimi mwenyewe niko pale kwa ajili ya kukutana na watu wengi. Hata yule anayenitizama akipenda leo kwenda kusali, achukue nauli yake, apande gari yake, afike pale Nyasaka Dampo karibu na shule ya Blessing, atanipata.
Mm. Mhm.
Lakini kitu cha pili cha tukio hilo ambalo linakuja, kuna namba za mawasiliano
Mm.
Mhm.
ambayo mtu anaweza akapiga akaniambia naomba tiketi yangu mapema ili nipate nafasi ya kusikia, kuomba, kuombewa, kusifu, kuabudu na kubarikiwa na filamu.
Mhm. Mm. Amina.
0655
Mm.
Mhm.
21 10 61 na 0767 21 10 61.
Mhm.
Hizo ndio namba za mawasiliano ambazo utakazipata kwa ajili ya matukio yote, kwa ajili ya huduma, lakini pia kwa ajili ya tukio la mwanamke usilie
Mm.
Itakuwa ni muda gani?
tena.
Itakuwa ni muda gani?
Itakuwa ni saa 11 jioni, JB Belmonte, tarehe 27 mwezi wa 10, mwanamke wa Bwana usilie tena.
Lakini kuna mtu mmoja umemwacha njia kuu, anashindwa, umemwacha njia panda na anashindwa aelekee njia ipi.
Mhm. Mhm.
Anajiuliza kwamba hiyo shughuli inahusisha tu watu ambao wameokoka tu, ama pengine na yeye ambaye anatutazama kwa sasa hivi ana imani fulani na anatamani siku hiyo afike.
Mhm.
Pengine hiki kitu kinahusisha watu gani?
Hichi kitu kinahusisha watu wote, wameokoka ama hawajaokoka, kwa sababu ni neno la Mungu, ni huduma ya kiroho.
Mm.
Itavuta kila mmoja atakayekuwa tayari kufika. Kila mtu anakaribishwa, awe
Mm.
Mhm.
anakunywa pombe, awe hanywi, awe ameokoka ama hajaokoka, akifika pale atafarijiwa na Bwana.
Mm. Mhm.
Ataambiwa usilie tena.
Sawa sawa.
Machozi ni mengi mtangazaji,
Mhm. Mhm.
Kabisa.
huzuni ni nyingi katika maisha ya watu,
Mno, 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 mno.
Mhm.
wanalia na hakuna mtu wa kuwasaidia.
Mhm.
Mwanamke mmoja nilipopata kuonana naye, alikuwa anafanya hii shughuli ambayo si nzuri, kama tuseme shughuli ya kikahaba.
Mm.
Nikamwambia mbona unafanya biashara kama hizi?
Mhm.
Akasema laiti ungelijua nina dogo zangu nyumbani, wadogo zangu, mama yangu ambaye hajiwezi, natakiwa mimi niwasaidie, na
Mm. Mhm.
Mm.
mimi nimesoma lakini sijawahi kupata kazi, hakuna mtu wa kuniondoa kwenye huu mzigo.
Mhm.
Nikamwambia don't cry no more.
Mhm.
Yesu anaweza kukusaidia na kukurekebisha maisha yako.
Mm. Mhm.
Akanifuatilia zaidi na zaidi, tukaongea, na sasa hivi ni mtu mwema katika Kristo Yesu.
Amina.
Kwa ndo ninasema watu wanalia, wanahitaji kufarijiwa.
Ndio, ndio kabisa. Ndio. Mhm, kabisa.
Kuna mtu anajiuliza kwamba bibi harusi, bibi harusi, jina hakuna mtu kasikia jina.
Mhm. Mhm.
Jina langu ni Loveness Teresa Fungo.
Mhm.
Inatosha.
Umesahau pasta.
Ehe.
Sawa sawa. Yeah, tulikuwa na Rabness hapa, amekuelekeza mambo mengi na pia amekukaribisha katika tamasha hilo la mwanamke usilie tena
La mwanamke usilie tena.
Tarehe 27 Belmont, yes.
pale JB Belmont iko mjini, unaweza kafika pale, na pia kwa ametoa namba za simu, utampataje kupata tiketi yako mapema ili kuweza kufika mahali pale. Hawajachagua tu watu waliookoka, ila mtu yeyote unahitaji kwenda pale kusifu, kuabudu, kuombewa na kucheck hiyo movie ama kuiona hiyo movie yao mpya wakiwa wanaitambulisha na yenyewe pia ina mafundisho ya Mungu. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Tulikuwa na bibi harusi Happiness. Tunakwenda break kidogo, tunarudi.
Thank you.
Anza Jumapili yako vyema kwa kupata mwangaza wa Injili kupitia kipindi cha Gospel Light Barmedas TV.
Kipindi ambacho kitamulika masuala kadha wa kadha kupitia Gospel Trendings and Updates, Gospel Choice, Events, Gospel Celebrities na interviews. Yote haya utayapata kila Jumapili saa 1 hadi saa 4 asubuhi.
Sisi tunatangulia, wengine wanafuata.